Huwa napita misikitini kuomba dua, na kukawa na mada nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu au ni mtume wa nani? Kama ni mtume wa Mungu, kwa nini alilogwa? Wakaniuliza swali, hebu tuambie toka Adam, Hudun, Swaleh, Luti, Ibrahim, Ismail, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na manabii ambao hawajatajwa ndani ya Qur'ani. Hebu tuambie kuna nabii gani aliyelogwa zaidi ya Mtume Muhammad ili tuamini huyu ni mtume wa Allah? Swali la pili, mnajua mimi natisha? Mnajua kama mimi natisha eh? Nikasema hivi, swali la kwanza nilikuja kwanza kumdefend Bwana Mtume Muhammad. Shekhe alikuwa anatupa habari karne ya 8 Mtume alipewa elimu ambayo inatumika mpaka sasa. Mimi nikasema kwanza mimi nampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ndiye mtume ambaye alikuwa hajui kusoma katika mitume wote, lakini Allah akamwambia soma. Alikuwa na maana gani? Hawezi kufanya lolote mpaka asome. Swali likaja, tunaomba utueleze kwa nini alilogwa. Nikasema unajua kawaida ya Allah huwa nawaangalia waja, kuna waja wengine akili huwa hawana. Sasa ilibidi mtume alogwe ili wajue wenye akili timamu wajue.